Chama tawala cha Botswana BDP kimeshindwa katika uchaguzi mkuu uliofanyika Oktoba 30. Ushindi huo unahitimisha miaka 58 ya utawala wa chama hicho madarakani. Tayari Rais Mokgweetsi Masisi amekiri kushindwa kwenye kinyang'anyiro hicho baada ya matokeo ya awali kuonyesha kuwa chama chake kimepoteza wingi wa viti bungeni. Angela Mdungu na taarifa zaidi.
I wish to congratulate
Ningependa kupongeza upinzani kwa ushindi wao na ninakubali matokeo ya uchaguzi. Ninajivunia mchakato wa kidemokrasia na ninaheshimu matakwa ya wananchi.
Of the people.
Ni sauti yake Rais Mokgweetsi Masisi alipozungumza na waandishi wa habari akikiri kushindwa katika uchaguzi mkuu. Masisi amesema tayari ameshazungumza na kiongozi wa chama cha upinzani cha mrengo wa kushoto cha UDC cha mgombea Duma Boko ili kupanga namna ya kukabidhi madaraka. Ushindi wa upinzani nchini humo ambao haukutarajiwa ni pigo kubwa kwa chama tawala na Masisi aliyeingia madarakani mwaka 2018. Chama chake kimekuwa madarakani tangu Botswana ilipopata uhuru kutoka kwa Uingereza mnamo mwaka 1966. Zaidi ya watu milioni 1 walijiandikisha kupiga kura katika uchaguzi huo kati ya raia milioni 2.6 wa taifa hilo. Chama kilichoshinda cha UDC kilianzishwa na Duma Boko mnamo mwaka 2012 kwa nia ya kuunganisha makundi ya upinzani dhidi ya chama tawala. Hii ni mara ya tatu kwa Boko ambaye ni mwanasheria kuwania urais. Aidha, baada ya matokeo ya awali kutangazwa kupitia ukurasa wake wa Facebook, kiongozi huyo wa upinzani ameandika, mabadiliko yamewadia. Kando ya kupata wingi wa viti bungeni, chama cha Boko kimepata ushindi mkubwa katika uchaguzi tofauti wa serikali za mitaa. Kulingana na televisheni ya taifa, chama cha UDC kimeshinda viti 35 kati ya 61 vinavyowania, wakati chama tawala cha BDP kikiwa na viti viwili pekee. Matokeo haya ya awali yametengeneza njia kwa mgombea wa UDC kushinda urais. Kwa mujibu wa katiba ya nchi hiyo, wabunge ndio wanaomchagua rais. Japokuwa matokeo ya mwisho hayajatangazwa rasmi na tume ya uchaguzi ya taifa hilo, matokeo ya sasa yanamaanisha kwamba chama cha Masisi hakiwezi tena kupata viti vya kutosha kuunda serikali. Licha ya ushindi, Boko atakabiliwa na changamoto nyingi zinazowakabili raia, ukiwemo ukosefu wa ajira ulioongezeka kwa asilimia 27 mwaka huu. Nchi hiyo inakabiliwa pia na kuporomoka kwa uchumi ambako kwa sehemu moja kumesababisha na kushuka kwa mauzo ya almasi ambayo inategemewa kwa kiasi kikubwa kuingizia kipato Botswana. Kando ya masuala hayo, serikali mpya itakayoongoza nchi hiyo itatazamiwa kupambana na rushwa, huku tofauti kati ya walionacho na wasionacho nchini humo ikiwa kubwa zaidi duniani kwa mujibu wa Benki ya Dunia.